Hii hapa exclusive interview na Ice Boy. Ice Boy, mambo vipi bro?
Bwana safi kabisa.
Kama kawa.
Ya Mungu awasaidie, sio
Fresh sana. Vipi harakati za muziki sasa hivi zinaendaje mzee?
Ah, safi, Mungu awasaidia, kazi ziko sawa. Mashabiki wanapata wanachokitaka.
Okay. Ice Boy, kuna tetesi ambazo zipo sasa hivi kwamba umeshazunguka kwenye management nyingi sana, ulikuwa kwa Barnaba, ulikuwa kwa Young Killer, ulikuwa Clouds, sasa hivi uko wapi sasa hivi mtu ambaye anakusimamia kwenye game la muziki ambao unaofanya?
Sijawahi kuwa na management yoyote ile. Mpaka sasa hivi ndo na management. Kipindi chote nilikuwa nafanya kazi na washikaji. Young Killer hana lebo. Young Killer ni mshikaji wangu, tulikuwa tunafanya kazi kishikaji. Ni asla mwenzangu mtafutaji kama mimi. Barnaba ni kakaangu. Kwa naye tulikuwa tunafanya kazi kishikaji. Lakini sasa hivi ndo niko na mkataba na watu wa nje wananisimamia toka Switzerland. Ndio maana hata ukiangalia kazi zangu sasa hivi videos na lebo ambayo imeandikwa Delaika. Kwa safi, Mungu awasaidie, mambo yanaenda, kila kitu kiko sawa.
Okay, tupate experience kidogo kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unafanya kazi kama we mwenyewe yani. Kuna changamoto gani ya kufanya kazi msanii bila kuwa na management?
Ah, ni kawaida ukizoea kwa game la bongo kawaida. Lakini ili ufike mbali lazima uwe na timu. Ukiwa na timu ambayo inakupa mashavu, ambayo inakuupdate kila muda, inakupush, ni vizuri zaidi. Kwa hiyo umeona mimi kipindi ambacho sina management nilikuwa mnyonge, lakini sasa hivi na management niko safi. Kazi nzuri zinaenda kwa mashabiki kwa muda kama hivyo yani.
Okay, kumekuwa na sasa hivi na issue ya wasanii kufanya kitu, yani wasanii kujiandalia show wenyewe. Wewe kama Ice Boy, hichi kitu unakionaje mzee baba?
Ah, hiyo mbona ni kawaida. Mimi nimeanza kuandaa show zangu peke yangu toka na nyimbo moja. Naandaa show mkoani, naenda naandaa. Hiyo ni bonge la mchongo. Yaani ni watu tu wasanii tunashindwaga kujiamini. Yaani mtu kama mimi na base kubwa sana mkoani kuliko hata hapa Dar. Yaani nikiingia mkoa wote Tanzania napata hela yangu. Klabu najaa. Ah, kama ni venue nimefanya matangazo yanajaa. Sema mara nyingi waga hatujiamini. Sisi wenyewe hatujiamini. Tunawaga tunahisi kama ukienda mwenyewe haupati watu na vitu kama hivyo. Ila mimi binafsi najiamini. Mimi Iringa waga najaza, hata stadium najaza. Yaani big time, sio kidogo. Sema sio mtu wa makelele makelele, lakini show zangu zinapata watu. Nikiitwa sehemu nipo lazima watu waje. So hadi leo tumekuja kwenye kipindi lakini unaona watu wengi. Ya, inabidi tuwe tunajiamini.
Tunaona sasa hivi msanii akishakuwa mkubwa, mwisho wa siku anatengeneza wasanii wake. Ili hichi kitu ambacho kipo tunaweza tukakitegemea pia kuja kukipata kwa Ice Boy.
Mimi mwenyewe hapa sasa hivi na wasanii wangu ambao nawafua, nawapa mashavu, nawasaidia na mambo ya kurekodi vitu vidogo vidogo. So ina maana nikipata base kubwa na wao watafanikiwa pia. Kwa ni vitu vizuri yani. Yaani ni kukuza vipaji, usipende uende mwenyewe. Mungu anapokupa kidogo na wewe unagawa na wenzako, mtoke sawa.
Bana, sasa hivi kuna issue ambayo inaendelea kwa moja kati ya wasanii ambao mko nayo kwenye industry ya music club, tunamzungumzia Harmonize. Harmonize sasa hivi ametoka kwenye lebo yake ya WCB. Wewe unahisi kuondoka pale anaweza kusurvive kwenye muziki wa sasa hivi ulivyo na ushindani?
Ah, mimi naisikia kwako hata sijajua, sijui. Na bahati mbaya siwezi kuongelea kwa sababu sijui nini topic ikoje, wameanzia wapi, wanaendelea wapi. Ila ningekuwa najua basi ningejaribu hata kushauri, ila sijui, ndo nimesikia hapa.
Ungekuwa labda ndo nimekujulisha sasa hivi na nikakupa nafasi labda kumshauri Harmonize ikiwa ni msanii ambaye mko naye kwenye industry moja, huko anakoenda, unaweza ukamshauri kitu gani hasa?
Mimi sina cha kushauri, lakini mimi ninachojua riziki ya mtu anapanga Mwenyezi Mungu, umenisoma? Na kila kitu kinabadilika duniani, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo kama ni kweli ametoka, basi mashavu kwake, labda yeye ana mipango yake na plans. Ukiwa na malengo na una plan na unazifanyia kazi lazima ufanikiwe. Kwa hivyo yani wote tunakazana, akazane, kila mtu akazane, atapata anachokitaka.
Tegemea project mpya yoyote kutoka kwa Ice Boy kwa sasa?
Na wiki tu nimetoa nyimbo X inaitwa. Zinazofuata sasa hivi ni collaboration ambazo nazitoa kwenye EP. Natoa nyimbo tatu za collaboration kubwa tu, tatu. Kwa watu wasubiri, hiyo inakuja kabla ya mwezi wa 9.
Bana, pamoja sana bro.
Sana Jawa bless mzee.